Tumesikia kwamba aliyekuwa rais wa hapo mbeleni na viongozi wengine ati mumeenda kufufua ile ilikuwa ya Raila inaitwa Azimio. Nataka niwajulishe tukiwa hapa Thange, wananchi wamesema Azimio ilizimia na haitawahi amka tena. Kweli si kweli? Azimio ilizimia na haitawahi amka tena. Nyinyi kama mumebaki huko, nyinyi ni watu mumelala, na kabla muamke asubuhi saa 12 William Ruto atakuwa ameshawaangusha na atakuwa amerudi kwa kiti kwa mara ya pili. Twende mbele ama tusisonge mbele? Tunataka nchi ya amani. Hatutaki nchi yetu ikuwe kama nchi jirani ya Somalia. Hatutaki nchi yetu ikuwe kama Sudan. Hatutaki nchi yetu ikuwe kama Rwanda huko mbeleni. Kwa hivyo nataka niulize viongozi wote, tupime maneno yetu. Tusi-incite makabila kwenda kupigana na makabila mengine. Tuliona yale maneno ilifanyika Pwani huko wakati wa 1992. Tuliona zile vita za 2007, 2008, na hizo zote zilianza na incitement ya wanasiasa. Kwa hivyo niwaulize wanasiasa na niulize serikali, polisi na wale wengine wa ujasusi, hakuna mtu yeyote ambaye ako juu ya sheria. There is no one who is above the law. Yeyote yule atapatikana kuhujumu sheria kwa njia ya kuchochea machafuko, ashikwe, aekwe ndani, kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda kiongozi yoyote. Kweli si kweli? Kenya ni kubwa kushinda kiongozi yoyote, na hatutakubali viongozi wachache watuchomee nchi yetu ya Kenya. Tunaelekea katika uchaguzi, tunataka uchaguzi wa amani. Kenya ni nchi ya demokrasia. Tukienda kwa uchaguzi, ukishinda sawa, tutakupatia mamlaka. Tukishinda tuendelee, lakini hatutaki vita katika nchi ya Kenya. Nyinyi mnataka nchi ya amani ama mnataka nchi ya vita? Mnataka nchi ya amani ama mnataka nchi ya vita?